Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jitihada zinafanyika kuokoa maelfu ya watu ambao wamekwama baada ya kutokea tetemeko la ardhi nchini Indonesia. Rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo amewataka majaji wa mahakama ya kimataifa ya ICC kufuta kesi yake. Wakati Kamerun ikijiandaa na uchaguzi mkuu, Umoja wa Mataifa wataka kuwepo na uchunguzi kuhusiana na wimbi la mauaji nchini humo. Katika habari za michezo usiku huu, sarakasi zaendelea Old Trafford. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho asema baadhi ya wachezaji wanajituma na wengine hawataki kujituma. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jitihada kubwa zinafanyika nchini Indonesia kuokoa watu walionasa baada ya kutokea tetemeko la ardhi na tsunami katika eneo hilo. Watu 884 wanajulikana kuwa wamekufa, lakini kuna hofu kuwa idadi ya mwisho ya watu inaweza kuwa imefikia maelfu kadhaa. Manusura wanaishiwa chakula, hakuna umeme na maji safi, na watu 50,000 wamelazimika kuondoka majumbani mwao. Tetemeko la ardhi lilikuwa kubwa mno na lilikumba kisiwa cha Sulawesi siku ya Ijumaa pamoja na mawimbi ya tsunami yaliyofikia mita hadi 6 kwenda juu. Watu wengi waliokufa wapo katika mji wa Palu. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kutokea angani unaona jinsi maangamizi makubwa yalivyo hapa Palu na kazi kubwa kwa waokoaji. Majumba mia kadhaa, maduka na maisha vyote vimeangamizwa. Kwa siku 4 waokoaji walihangaika kufika kitongoji hiki nje ya jiji la Palu. Tsunami haikufika hapa, lakini ardhi yenyewe iliyeyushwa kwa nguvu ya tetemeko la ardhi.
Muncul ke atas baru ada yang gulung-gulung, ada yang pokoknya ini nggak tahu Pak, pokoknya ada yang lihat ini sudah kelihatan tinggi semua, sudah mau tindis.
Udongo ulichemka na halafu ghafla ukapanda juu. Udongo ulipanda juu na kuyazika majumba. Katika moyo wangu nilisema, nilihisi sasa ninakufa.
Jadi dalam hati kalau memang sudah aja ya.
Ningefanya nini zaidi?
Watu wengi wameachwa bila kitu.
Mpaka hivi sasa hakuna msaada kabisa. Mpaka hivi sasa hakuna msaada kabisa uliotolewa. Hakuna hata hema moja. Natumai serikali itapeleka mahema kwa sababu nyumba zetu zote zimeangamizwa.
Afisa anayeongoza jitihada za kuokoa watu alikiri kuwa alizuiliwa na ukosefu wa shehena za vitu kwa maelfu ya watu waliolazimika kuondoka majumbani kwao. Bado tunahitaji muda zaidi, anasema. Mamlaka husika zimechimba makaburi ya kuwazika watu wengi yanayotosha kuzikia maiti elfu kadhaa katika jitihada ya kujaribu kuzuia kuenea magonjwa. Miongoni mwa wakataji tamaa kuna mashujaa pia. Mdhibiti wa safari za ndege mwenye umri wa miaka 21, Antonius Agung, alikufa akihakikisha kuwa ndege iliruka kwa usalama wakati tetemeko la ardhi lilipotokea. Na kwa tabu sana waokoaji walimudu kuwaokoa manusura kutoka hoteli hii iliyosambaratika kabisa. Hapa kwenye uwanja wa ndege wa Palu ulioharibika, hawa ndio waliobahatika wakiepuka maangamizi na kisiwa chenye ukosefu mkubwa wa dawa, chakula na mafuta. Chama Omari Matata, BBC.
Habari zaidi kuhusiana na tsunami hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Janga hilo lililotokea katika kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump amesifu makubaliano mapya ya kibiashara yaliyofikiwa kati ya Marekani, Canada na Mexico. Amesema ni makubaliano muhimu sana kuwahi kufikiwa hadi sasa na kuwashukuru maafisa wa Marekani waliohusika katika majadiliano. Amesema Marekani imepata kwa njia ya haki. Rais Trump pia amewashukuru viongozi wa Mexico na Canada. Makubaliano haya yanatarajiwa kutiwa saini kabla ya mwisho wa mwezi Novemba. Kesi ya uhaini dhidi ya mbunge na mwanamuziki maarufu wa Uganda Bobi Wine na washukiwa wenzake 34 imeahirishwa hadi tarehe 3 mwezi Disemba. Serikali imeiambia mahakama ya mji wa Gulu kwamba inataka muda zaidi kukamilisha uchunguzi wake kabla ya kesi kuanza. Watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa madai ya kupiga mawe msafara wa Rais Museveni mwezi Agosti.
Wanasayansi wawili waliogundua jinsi ya kupambana na saratani kwa kutumia mfumo wa kinga ya mwili ndio wamepewa tuzo ya Nobeli ya kitabibu mwaka huu. Kamati ya Nobeli nchini Sweden imesema James Allison kutoka Marekani na Tasuku Honjo wa Japan wameleta mapinduzi makubwa katika matibabu ya saratani. Kazi za wahadhiri hawa zimelenga protini zinazozuia mfumo wa kinga na kuepusha mwili na seli kuu muhimu zisishambuliwe na seli za saratani. Rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo amewaomba majaji wa mahakama kuu ya kimataifa ya ICC kufuta kesi anayokabiliwa nayo ya uhalifu dhidi ya binadamu. Upande wa utetezi umedai kuwa upande wa mashtaka umeshindwa kuwasilisha ushahidi wa kutosha. Naibu kiongozi wa mashtaka James Stewart alipinga madai hayo na kuihakikishia mahakama kwamba kuna ushahidi wa kutosha wa kumhukumu Bwana Gbagbo ambaye ni rais wa kwanza kushtakiwa na mahakama ya ICC. Haya yanajiri huku mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC ikikosolewa vikali hivi karibuni na Marekani, lakini pia kutoka kwa mataifa mengi ya Afrika. Imeshutumiwa kwa upendeleo wa kisiasa na kikanda na kwa kushindwa kuwahukumu wahalifu katika baadhi ya kesi zenye hadhi ya juu zaidi. Zuhura Yunus anasimulia zaidi.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita, pia inajulikana kama ICC, ilianzishwa mwaka 2002 ili kuwashtaki wahalifu wa mauaji ya kimbari, uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa uchokozi. Lakini ufanisi na uhalali wa mahakama umeibua maswali mengi kwa kiasi kikubwa, na Marekani imekuwa wazi kuipinga.
As far as America is concerned, the ICC has no jurisdiction, no legitimacy, and no authority.
Kwa upande wa Marekani, ICC haina mamlaka ya kisheria, haina uhalali na mamlaka yoyote.
ICC ina wanachama 123, lakini nchi nyingi ikiwa ni pamoja na Marekani, Urusi na Uchina si wanachama na hawakubali mamlaka yake ya kisheria. Marekani imetishia hatua kali dhidi ya ICC ikiwa itajaribu kuwashtaki wa Marekani kwa madai ya uhalifu wa kivita nchini Afghanistan. Marekani pia inapinga uwezekano wa kufanyiwa uchunguzi wa vitendo vya uhalifu vinavyofanywa na Israel katika eneo walilokalia huko Palestina. Inasema mahakama hiyo inakandamiza uhuru wa kitaifa. Mahakama pia imeshutumiwa kwa kuzilenga nchi kutoka Afrika. Kati ya kesi 26 zilizofikishwa mahakamani hadi sasa, zote zilihusu uhalifu uliofanyika barani Afrika. Hadi sasa mahakama imetoa hukumu katika kesi 6 na kusababisha kuhukumiwa kwa watu 8 na kuondolewa kesi kwa watu 2. Mahakama hiyo imejitetea ikisema inachunguza madai mengi ya uhalifu nje ya bara la Afrika. Mwezi Septemba mwaka huu ilitangaza uchunguzi kuhusu jinsi Waislamu wa Rohingya wanaokimbia unyanyasaji wa kikabila nchini Myanmar. Lakini Myanmar sio mwanachama wa ICC na haikubali mamlaka yake. Ili kusuluhisha hili, imebaini kuwa baadhi ya uhalifu dhidi ya Warohingya yalifanyika Bangladesh, ambayo ni mwanachama wa ICC. Mahakama sasa imeanzisha uchunguzi wa awali. Lakini haina uhakika ikiwa wahalifu wanaweza kufunguliwa mashtaka, kwani ICC haina kikosi cha polisi wala kitengo cha kutekeleza uhamisho. Itaitegemea Myanmar kuwaondoa watuhumiwa. Hii inaonyesha jinsi ilivyo vigumu kwa mahakama kufanikisha kazi yake, hasa bila kuungwa mkono na baadhi ya mataifa yenye nguvu zaidi duniani kama vile Marekani. ICC inasema itaendelea kutekeleza wajibu wake bila kutishwa. Zuhra Yunus, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Shirika la kukabiliana na majanga nchini Indonesia limeiambia BBC kwamba hakuna kifaa chochote cha kutathmini matokeo ya tsunami kilichokuwa kinafanya kazi kabla ya tetemeko la ardhi na tsunami kuikumba eneo la Sulawesi siku ya Ijumaa. Na raia wa Brazil watapiga kura katika duru ya kwanza kumchagua rais tarehe 7 mwezi Oktoba. Mtu ambaye inasemekana yumo katika nafasi nzuri zaidi kupata ushindi ni mgombea anayezingatia siasa za mrengo wa kulia Jair Bolsonaro, mwanasiasa ambaye watu wanasema ni Trump wa Brazil. Anafahamika zaidi kwa matamshi yake ya ubaguzi wa rangi, kubagua jinsia na hisia nyingine za kutia hofu, lakini wafuasi wake hasa kusini mwa nchi wanasema yeye tu ndiye anayeweza kuokoa Brazil. Mariam Omar ana maelezo zaidi.
Sehemu hii ya Brazil watu wanazingatia sana utamaduni. Hawa gauchos kama wanavyofahamika hapa, wanajivunia sana utamaduni wao vijijini na itikadi za kihafidhina. Unaweza kushuhudia haya katika kilabu cha zamani sana cha bunduki. Watu sasa wamechoshwa kuilenga serikali na wanajifunza kujihami wenyewe kutokana na serikali kushindwa kuwalinda. Mmiliki Dempsey ananionyesha video. Miezi 4 iliyopita alizingirwa na kama asingelifyatua risasi, anasema hana shaka yoyote yeye na mke wake wangeliuawa.
Maneno utulivu na maendeleo yameandikwa katika bendera ya Brazil, na sasa ni vurugu katika nchi. Tumefika mwisho na sasa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Dempsey anasema huyu ndiye mtu wa pekee anayeweza kuiokoa Brazil. Mwanasiasa huyu wa mrengo wa kulia amewavutia wengi sana kwa ahadi za kulegeza sheria za kumiliki bunduki. Hata akiwa katika kitanda chake cha hospitali anapoendelea kupata matibabu, anaonyesha ishara yake ya bunduki. Ni kiongozi anayependa utata na anasema ni afadhali awe na mwana aliyekufa kuliko kuwa na mwana anayezingatia mapenzi ya jinsia moja.
Ndiye njia ya pekee kwa nchi yetu. Ni mwaminifu, msafi na ana ujuzi wa kisiasa. Anawakilisha usalama na tunahitaji mabadiliko.
Wafuasi wanamuona kama kiongozi wa madhehebu, wakimweleza kama shujaa. Lakini wengine wanamfikiria ni hatari kabisa kwa demokrasia ya Brazil. Baadhi wana wasiwasi na siasa zake.
Hana uoga kukuambia anachofikiria, na anachofikiria ni hatari kwa wanawake, kwa watu wa mapenzi ya jinsia moja na kwa watu weusi. Na hili linanitia wasiwasi.
Uchaguzi kama huu haujaonekana katika miongo mingi na hakuna anayefahamu hatma ya raia wa Brazil itakuwa vipi. Mariam Omar, BBC.
Naam, India ilitia saini makubaliano ya mabadiliko ya hali ya hewa ikimaanisha kuwa asilimia 40 ya nishati inayotumia inahitaji kutoka kwenye vyanzo safi ifikapo mwaka 2030, kitu ambacho bila shaka utakipata kwa kiwango cha juu chini ni jua. Hivyo basi serikali imeweka malengo kabambe ya kutengeneza nishati ya jua nchini humo. India kwa sasa ni moja ya masoko yanayokuwa kwa kasi ya nishati ya jua duniani, lakini sera za hivi karibuni zinaweza kuzuia mafanikio haya. Dina Gahamanyi anasimulia zaidi.
Iliyowahi wakati mmoja kuwa ardhi kavu katika jimbo la Karnataka kwa sasa imefunikwa na mamilioni ya mitambo ya nishati ya jua. Hii ni moja ya maeneo makubwa zaidi yenye mitambo ya aina hii duniani. Maelfu ya wakulima walitoa ardhi hii ambayo haikuwafaa kwa ukuzaji wa mimea ya mazao na badala yake kuyaruhusu makampuni ya nishati kuvuna nishati ya jua. Huu ni mojawapo ya mitambo ya kampuni ya Finland, Fortum.
India alone.
India pekee zinazalishwa karibu gigawatts 15 zitaongezwa, na hizo ni kama asilimia 25. Hicho ni kiasi kikubwa.
Si viwanda vikubwa tu vya nishati ya jua. Mitambo ya nishati ya jua inayowekwa kwenye paa za nyumba imekuwa maarufu. Mitambo hii ya jua iliwekwa yapata mwaka mmoja uliopita. Nishati yake inatumiwa kwenye kiwanda kilichopo chini. Takriban asilimia 90 ya mashine hapa zinazotumia umeme unaotengenezwa kwa mwanga wa jua hutengeneza mifuko ya mbolea, na hii imewezesha gharama za utendaji wake kushuka kwa theluthi moja. Huku gharama ya nishati ya jua inaweza kuwa rahisi kwa muda mrefu, makampuni yanasema yanahitaji usaidizi zaidi.
Benki hazitupatii mikopo kwa ajili ya viwanda vya nishati ya jua. Niliomba benki pesa zinisaidie kujenga mtambo, lakini wakakataa wakisema bado haijafanyiwa majaribio. Hatimaye nikajifadhili mwenyewe, lakini si kila mtu ana pesa hizi.
Hivi karibuni serikali pia ilitangaza kwamba inapanga kuweka ushuru wa mauzo ya mitambo ya nishati ya jua inayotoka nje. Karibu asilimia 90 ya mitambo hiyo hutoka mataifa ya kigeni. Huku watengenezaji wa ndani wa mitambo hii wanaweza kufaidika, gharama itapanda kwa wengi wanaotegemea kuinunua nje, na inaweza kuyumbisha sekta hii inayohitaji uwekezaji mkubwa wa makampuni yanayoweza kuhimili hasara kubwa. Dina Gahamanyi, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo tutatazama jinsi mlinda mlango nchini Ujerumani alivyofanya manyanga na kujifunga katika mchezo wa ligi mwishoni mwa wiki. Mpira wa kurushwa huo, tizama alichokifanya hapo, pap, mpira ukambamba huo wavuni.
Kuna habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Mimi ni Salim Kikeke, hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo, na tuanzie wapi? Manchester United. Meneja wa United Mourinho amesema baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wanajali kuliko wengine. Hii ni baada ya mashetani hao wekundu kushindwa kupata ushindi katika mechi tatu zilizopita. Meneja huyu amesema kwamba kuna wengine wanajali, wengine hawajali sana. Alikuwa akizungumza hayo kabla ya mchezo wa klabu bingwa Ulaya. Katika mechi mbili za mwisho utakumbuka za ligi kuu, United wametoka sare na Wolverhampton na kufungwa na West Ham 3-1 na kuporomoka hadi nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi. Pia United waling'olewa kwenye michuano ya kombe la ligi na Derby County inayofundishwa sasa na Frank Lampard. Mourinho amekuwa akizungumza kabla ya mechi kama alivyosema dhidi ya Valencia ya klabu bingwa Ulaya kesho, na alipoulizwa kama ana wasiwasi na matokeo mabovu alikuwa na jibu moja tu:
No.
Hana wasiwasi wowote. Upande wa pili wa jiji la Manchester, Sergio Aguero anatarajiwa kuanza katika mchezo wa kesho dhidi ya Hoffenheim ya Ujerumani katika klabu bingwa kundi Ulaya kundi F. Aguero aliondoka uwanjani akichechemea kwenye mchezo dhidi ya Brighton siku ya Jumamosi, lakini ameweza kufanya mazoezi ingawa na wakati huo kiungo huyu Kevin De Bruyne amerejea mazoezini wiki hii baada ya kuumia goti mwezi Agosti, lakini kesho hatoweza kucheza. Kuna mechi 8 kesho za klabu bingwa Ulaya, Real Madrid wakiwa ugenini dhidi nchini Urusi. Ronaldo na Juventus hata kuwepo hataichezea Juventus dhidi ya Young Boys kwa sababu anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu ile. Na United wanakutana na Valencia, mchezo ambao baadhi ya wachambuzi wanahisi huenda ukawa wa mwisho kwa Jose Mourinho. Usiku huu kuna mchezo mmoja wa ligi kuu ya England. Bournemouth wanawakaribisha Crystal Palace hapa London. Mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast Wilfried Zaha ambaye aliumia wakati akipiga jaramba kwenye mchezo dhidi ya Newcastle ameweza kufanya mazoezi na bila shaka ataanza mechi ya usiku huu. Crystal Palace hawatakuwa na Christian Benteke ambaye bado anauguza jeraha la goti. Kwa upande wa Bournemouth, Diego Rico na Dan Gosling watatazamwa kama wataweza kucheza baada ya kupata majeraha. Huu utakuwa mchezo wa 7 wa ligi kwa timu hizi mbili. Timu nyingine zote zimekwisha cheza mechi 7 na msimamo unaonekana kama hivi: City na Liverpool wakiwa kileleni wakipishana kwa tofauti ya magoli tu, Chelsea nafasi ya 3, Arsenal nafasi ya 5 baada ya ushindi wao siku ya Jumamosi. United kama unavyowaona hapo upande wa chini wa msimamo, mambo yameanza kuwa moto. Crystal Palace wakishinda usiku huu wanaweza kuishusha United zaidi. Mkiani Huddersfield ndio wanaburura wakisaidiwa na Cardiff City na Newcastle United. Naam, tutupie macho sasa Bundesliga ambapo kipa wa Stuttgart Ron Robert Zieler ameshinda kombe la dunia. Hatataka kuiona video ambayo nitakuonyesha hivi sasa ambayo imesambaa kila mahali baada ya kufanya makosa kwenye mchezo dhidi ya Werder Bremen. Mpira wa kurushwa kutoka kwa beki Borna Sosa, na yeye akiwa anatizama tizama soksi zake, mara vup kakumbuka mpira umerushwa kwake, akajaribu kwenda kuubetua, akaugusa ukazama wavuni. Ngoja nikuonyeshe, angeuacha ulikuwa unatoka nje kuwa mpira wa kona, lakini akaamua kuugusa tu. Tizama hiyo, umerushwa huo, gusa na ugoko kidogo pale, ukaenda ukazama wavuni. Hivyo ndio jinsi ya kutokuwa kipa. Mwisho wa habari za michezo. Naam, mashine mpya kabisa ambayo inasemekana huenda ikabadilisha namna matibabu ya saratani inafanyika imetumiwa kwa mara ya kwanza hapa Uingereza. Kifaa hiki kipya katika hospitali ya Royal Marsden hapa London kinawezesha madaktari kufuatia kwa karibu uvimbe wa saratani huku wakitoa matibabu kwa kutumia mionzi. Madaktari hawakuweza kufanya hivyo hapo awali. Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Hii ni hatua muhimu sana katika kutibu saratani na ni jambo ambalo limepangwa kwa miaka na uwekezaji wa pauni milioni 10. Barry Dolling ana saratani ya kibofu na anakaribia kufanyiwa matibabu ya mionzi kwa kutumia mashine hii mpya ya MR Linac.
We're going to start the noisy scan and then go straight on to treatment.
Kwa mara ya kwanza viungo ndani ya mwili vinaweza kuonekana kwa kutumia MR Linac. Huku mgonjwa akitibiwa, mashini inachanganya teknolojia mbili tofauti, MRI ambayo hutumia nguvu za sumaku na X-ray inayotumia mionzi. Ilihitaji ubunifu ili teknolojia mbili kufanya kazi pamoja. Uvimbe unaweza kusogea wakati mgonjwa anapopumua.
Kwa hiyo mionzi lazima kuwa na upana wa kuweza kutibu eneo lote lenye saratani. Picha za moja kwa moja zinamaanisha kipimo sawa kinaelekezwa kinapohitajika, pasipokudhuru chembechembe zenye afya. Hapa mtaalamu wa Barry katika hospitali ya Marsden anachora eneo la saratani ya kibofu. Eneo ndani ya mchoro huu mwekundu ndiyo litalengwa. Kisha kipimo cha mionzi kinaelekezwa kutoka pande 7 na matabibu wanaweza kuhakikisha kibofu hakijasogea. Barry atapokea matibabu haya mara 20, lakini siku zijazo wagonjwa watahitaji kutibiwa mara 5 tu na kwa kipimo cha juu zaidi katika baadhi ya saratani.
Katika saratani ya mapafu tunafahamu lazima kutumia kipimo cha juu kuliko tunavyoweza kufanya hivi sasa. Saratani ya mapafu huwa karibu sana na viungo vingine vyenye afya kifuani, na hilo hupunguza kipimo kinachohitajika. Kwa teknolojia hii tutaweza kuiona saratani kwa urahisi zaidi na chembechembe zenye afya na kuielekeza mionzi inakohitajika pasipo madhara.
Mionzi kulenga eneo linalokusudiwa ni jambo ambalo limeimarika katika muda wa miaka michache iliyopita na madhara machache zaidi kwa wagonjwa kama Barry.
Nilijitolea kufanyiwa majaribio na ninahisi matibabu yangu yatausaidia utafiti kwa manufaa ya wale wenye saratani ya kibofu siku zijazo.
Mashine ya pili ya MR Linac itaanza kutumiwa Manchester mapema mwaka ujao. Alex Mureithi, BBC.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na mahakama ya ICC. Solomon Jiku, asante sana, unasema mahakama ya ICC inafanya kazi yake vizuri mno. Priscus Anaeli Sambaye anasema ni vyema ikawa na uzalendo zaidi, kwani nchi za Afrika zimepoteza imani na chombo hicho. Asante sana Priscus Sambaya. Na vilevile Jisto Malila unasema ICC inafanya kazi nzuri, lakini ina mapungufu kwa kuangalia wakosaji kutoka Afrika. Ifike mahali itende haki kwa usawa. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na kumbuka tunaweza kuendelea kuwasiliana kupitia Facebook na pia Twitter. Kabla ya kumaliza matangazo haya kwa muktasari tu ni kwamba nchini Indonesia, shirika la kukabiliana na majanga nchini humo limeiambia BBC kwamba hakuna kifaa chochote cha kutathmini matokeo ya tsunami kilichokuwa kinafanya kazi kabla ya tetemeko la ardhi na tsunami kukumba eneo la Sulawesi siku ya Ijumaa. Na mshauri rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo amewataka majaji katika mahakama ya kimataifa ya ICC kufuta kesi anayokabiliwa nayo ya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Naam, na hatimaye farasi mmoja mdogo mdogo alitoroka na kuingia katika mgahawa. Tizama hii. Akazua tafrani humo, watu walikuwa wamekaa wakila chakula chao na kunywa vinywaji. Akapita mara ya kwanza hivi, watu wakiwa wanakimbia, na akarudi tena, lakini hakuna mtu aliyeumia. Picha hizo za CCTV. Mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu kutoka hapa ghorofa ya 5, jengo jipya la utangazaji la BBC. Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.